Afrika Mashariki, Zanzibar, katika ardhi yenye mawe, kilimo kinafanyika. Mazao ya matunda na mboga mboga. Kijana Rashid Ali Rashid amekuwa mfano wa vijana waliothubutu kwa kuziangalia changamoto kuwa fursa. Katika visiwa vilivyozungukwa na bahari ya Hindi, ardhi ndogo ya kufanyia kilimo cha biashara yenye mwamba, anawekeza kilimo cha kutumia maji na kunufaika na soko la utalii visiwani humo.
Sababu kilimo hichi unaweza ukazibana mimea bila matatizo na ukaendelea kuzalisha. Kwa tumetumia eneo dogo sana, kwa uzalishaji unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo Zanzibar inanufaika zaidi na mfano wa kilimo hichi chetu, kwa sababu eneo kwanza hatuna ulazima tutumie ardhi ambayo ina rutuba, hilo la kwanza. Halafu jengine, hakuna ulazima kusema kuwa lazima tu tuna eneo kubwa. Hata eneo dogo kwetu sisi linaweza kutumia kwa uzalishaji mkubwa tu wa kibiashara.
Katika shamba hili la hekari moja, zaidi ya mimea 6,000 imepandwa. Kila mche umepandwa katika ndoo iliyochanganywa na maji yenye mbolea kuzungushwa katika mimea yote kupitia mfumo wa matone au kimombo drip irrigation. Vipimo hufanyika kwa utaalamu na umakini, lakini Rashid anakiri licha ya mafanikio ya kilimo hiki cha maji, lakini gharama zinakuwa ni kikwazo kwa wakulima wengi kukifanya.
Sisi tunafata mfumo, hatuongezi kitu chochote cha ziada cha kusema kuwa tukuze matunda. Yaani as long as mbolea inaendelea kuingia na inaingia kwa muda ambao unaotakikana, basi matunda yanakuwa wenyewe. Tunatumia kama kilimo cha nje watu wanatumia, tunatia mbolea, tunatia busa, lakini hakuna kitu cha ziada kinachotumika.
Tayari Rashid ameajiri vijana 13 ajira rasmi, huku kutafuta wawekezaji wengi zaidi kufanyia kilimo hicho kipate tija zaidi visiwani humo na kusaidia kutoa mafunzo kwa wengine.
Tulienda kufunga mfumo mmoja wapo Mbeya, wakulima walikuwa wajui hichi kitu, ila walivyokiona na walivyoona kinafanya kazi na wakafanya baadhi ya biashara na mazao yakatoka, wakaona, nadhani mtazamo ulibadilika, kwa sababu tukaanza kupata baadhi ya watu wengine ambao walihitaji. Ila changamoto kubwa iliyokuja ni kwamba zile gharama za mwanzoni kabisa unapoanza kutengeneza mfumo ndizo zilizo wa challenge.
Kule alikuwa sina uhakika wa ajira, lakini hapa nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata ajira.
Hapo mwanzo ilikuwa watu ukiwaelezea nje wanakuambia hey, mnatumia ndoo, mnatumia hivyo, wala havizai, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi matunda yashaanza kutoka, kwa hiyo kidogo nimefarijika.
Je, nini malengo ya Rashid hapo baadaye kupitia kilimo cha maji Zanzibar?
Hakitumii madawa kabisa, lakini pia vile vile maradhi mengi ya mimea yanatokana na udongo. Kilimo chetu sisi tumeachana na matumizi ya udongo kabisa kabisa. Kwa hiyo kilimo chetu hakitumii udongo, kwa hiyo tumeachana na maradhi.
Kilimo cha maji ni miongoni mwa kilimo kinachotajwa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na majanga ya kidunia. Mataifa yenye uhaba wa ardhi na yale yenye majangwa kimeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa kuwa kilimo hiki kinahitaji eneo dogo na hakikumbwi na maradhi yanayotokana na ardhi. Mafanikio yake ni makubwa na kuokoa muda na hata rasilimali watu. Tunda hulimwa kwa siku 10 na kuvunwa.